Hekalu. Wapo watu wamekaa kwenye mahekalu, lakini hakuna faida ya kukaa kwenye mahekalu. Yamkini unafanya ibada zilikuwa hazina majibu. Sasa leo tunafanya semina ya mapinduzi. Mwambie wenzako mapinduzi. Kila laana tunaipindua leo, kila maneno tunayapindua leo, kila mikosi uliyotupiwa tunapindua. Kwa hiyo akafukuza Yesu.
Mbali nimetoka, tena ni ajabu kuwa hai, maana ningeshakufa sasa.
Baada ya kuwafukuza ndani ya hekalu, anaendelea akazipindua meza. Mwambie wenzako meza, mwambie meza, tumwambie meza.
Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningeshakuacha Mungu.
Ujue mtu mbaya anafikiriaga hivi kwamba wewe unafanya kazi wapi? Sawa? Kitu cha kwanza akikuharibia kazi yako, amekuharibia mwelekeo wa maisha yako.
Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa nimepitia, sijazoea
Mwambie wenzako naelewa. Lakini kitu cha pili anaangalia utawala, unatawala wapi? Tuna nguvu ya kutawala wapi? Anajaribu ile nguvu.
maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku ninajipa moyo,
Kama ulikuwa una nguvu ya kutawala watoto wako, anaweza akawachanganya watoto wako wasikuelewe. Tunaweza kuwa unawaambia hivi hawakuelewi, maanake kawachanganya yamkini kwa maneno.
ipo siku yangu tu,
Anaambia mama yenu mzoeni hivyo hivyo, mama yenu taila, sisi tunamjua mama yenu, mama yenu ni msema ovyo.
ipo siku yangu tu, naamini Baba,
Kwa maneno yale watoto unawaambia wanakusikiza, ukitoka wanaendelea.
ipo siku yangu tu,
Kwa hiyo lazima tupindue maneno hayo kwa jina la Yesu. Tumwambie wenzako lazima tupindue.
ipo siku yangu tu,
Tumwambie tena lazima tupindue. Tumwambie lazima tupindue.
nibarikiwe, anibarikiwe, nibarikiwe,
Sikiliza nikwambie, watu wengi wanaangalia sehemu ya wewe unapopatia kipato wanaharibu. Meza ni sehemu ya kipato, ni sehemu ya ulaji. Kuna watu wameharibiwa kazi za mikono yao, kuna watu wamechukuliwa bahati zao, kuna watu wamechukuliwa mambo yao, sehemu za ulaji wao zimeharibiwa. Ndio maana unataka kusonga mbele, usongi mbele. Unafanya biashara hii na hii haiendi, tunaenda unakopa mkopo, basi hela inateketea. Tunajaribu kuna kule, kumbe kuna watu waweka kwako, watu walijipanga kwako. Tunaenda kupindua. Ayubu sura 9 mstari wa 5 nitausoma. Umeandikwa hivi: aiondoae milima nayo haina habari, akaipindua katika hasira yake. Yule anaweza kuondoa milima. Mwambie wenzako milima, tumwambie milima.
Ingawa kwa sasa wananisema vibaya, na msishangai, najua ni ya wanadamu.
Kuna habari ya majaribu. Tunaona majaribu kila siku yanakuandama, tunaona mikosi imekuandama, na balaa ni Yesu. Hakuna mganga.
Ingawa sipati na ni kwa muda mrefu,
Milima na majaribu na mateso na malaana na mikosi tunaipindua. Tuna baada ya kumaliza utaona unatembea ukiwa vizuri, utaona ukisonga mbele ukiwa vizuri.
kuomba usifikiri
Kuna watu baada ya mikosi kuandama au majaribu wakaanza kuumwa.
binadamu wema wanatoa, kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati.
Asema mimi kila mwanaume akija kwangu anachopoka. Mwingine anasema kila kazi ninayopata inatoweka.
Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa nimepitia, sijazoea
Mwingine anasema kila ninapojitahidi kutafuta najenga nyumba inaishia kwenye linta. Mikosi imeniandama, balaa zimeniandama.
maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku ninajipa moyo,
Hakuhitaji kombe wala bakuli kuondoa mikosi. Kuna mhitaji Yesu mzima mzima. Tunamhitaji Yesu mzima mzima. Kwa ukimpata Yesu anapindua ile mikosi na laana inakuwa baraka.
ipo siku yangu tu,
Tuna kila laana tunaipindua itakuwa baraka.
ipo siku yangu tu,
Kipindi kile yule nabii wamemwita ile walani akashindwa kwa laani.
baba, ipo siku yangu tu,
Na wewe hawatakulani tena. Hawatakulani tena.
ipo siku yangu tu,
Akisema hawa watu hawastahili kulaniwa. Hawa watu tayari walishabarikiwa. Wewe ulibarikiwa.
nibarikiwe, anibarikiwe, nibarikiwe,
Wenzako tunataka kupindua hivyo vitu. Tumwambie tena tunataka kupindua. Mstari wa 27 umeandikwa hivi katika Ayubu ile 9.
nibarikiwe, anibarikiwe, nibarikiwe,
Twende pamoja mwanangu. Kuna kitu Bwana anataka afanye kwako. Anasema nikasema mimi nitasahau kuugua kwangu. Bwana akipindua shida zako utasahau kuugua. Kama ulikuwa kila siku unaenda hospitalini, utasahau mlango wa hospitali. Kama ulikuwa unakula ugali na dagaa, kama ulikuwa ni mtu wa kuachwa na wanaume, utasahau kuachwa tena na wanaume.
Ona biashara iliandama mikosi, usimwache mganga watakuponza.
Sema amen. Sema amen. Kwa sababu mtu mwingine amezoea kuachwa, kila anakuta mwanaume huyu akimpata anamwacha, anakwenda mwanaume huyu akimpata na anamwahidi nitakuoa, anamwahidi tutajenga nyumba, baada ya siku tatu anamwacha.
Huko ndoa inahitaji imani, usimwache huko sio mvivu.
Maanake kuna balaa, kuna laana, kuna mikosi juu yake.
Umeugua, tumaini la kupona hakuna.
Hataki kuachwa lakini anaachika. Kwa nini? Kuna mikosi.
Usitazame mwanadamu, siku ya gojekaribia.
Lakini kwa semina hii lazima utasahau kuachwa tena kwa jina la Yesu.